Oh, maisha ni magumu kinoma hapa ghetto kwa huyu bwana mdogo pamoja na mama yake. Na dogo ndo anakula msosi. Sasa kashangaa mbona mama hali ama chakula kwa sababu sio wali, na mama ndo amelala hapa, machozi anamtoka na anapambana na hali. Dogo ikabidi apige msosi fasta fasta, lakini anajiuliza kwa nini mama hajala. Hapana, no, hiki kitu asingekubali hata Paula mtoto wa shangazi kajala, kumuona mama yake akiwa hajala. Dogo ikabidi fasta fasta afunge safari kuelekea kwenye duka, na dogo anakuja kukopa mkate kwa ajili ya mama yake, lakini hapana, no, no, hapana, mimi sikopeshi mkate kwa watoto wadogo. Na ndio vile dogo katazama huko na kule, kaona mwenye duka kasubaa, ikabidi dogo aibe mkate, na ndio vile anachomoka, na mwenye duka akamwona ile akapiga kelele, mwizi, mwizi, kamata huyu bwana mdogo, mwizi. Oh, bwana mdogo tayari wahuni wakamuungia. Na sasa huku upande wa pili mama anamtafuta mtoto wake, mwanangu yuko wapi tena, mbona simuoni hapa ndani? Na mara ghafla akashangaa mtoto wake anafukuzwa kama mwizi, na ndio vile mama anakuja kumsaidia. Oh, mama anazuia mtoto wake asiuawe tena, anachezea mawe, mapanga, malungu, visu, mikuki, na huu mtaa mama ukitazama hana ndugu, na ndio ile anavuta pumzi ya mwisho. Yesu Kristo na Maria nisaidie, hii leo mimi ndio nakufa. Mama anachezea vitasa vya kufa mtu na sijui kama leo atapona na hali ya kupigwa itakoma, na huu mtaa hana hata ndugu. Majeraha mgongo mzima umejaa vidonda ndugu. Oh, na mara ghafla TV kazima, kisa mji mzima, jiji zima kimya. Mambo vipi? I hope mko fiti pande zote za Afrika Mashariki, Anada Banga, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na DRC Congo, na bila kusahau nyumbani Bongo, Dar es Salaam Tanzania, kwenye nchi ya Mama Samia. Lakini big up na big time kwa wale ambao unaitazama na kuisikiliza kutoka United States of American. Mimi naitwa Roboti na hii inaitwa Robotingwa TV. Hakikisha unagonga button ya subscribe, lakini hakikisha una like video na kudondosha comment kuhusiana na topic ya leo. Eti ni kitu gani akikufanyia mpenzi wako haijalishi unampenda kiasi gani? Yaani mnaachana sekunde hiyo hiyo, haijalishi unampenda kiasi gani. Ni kitu gani mpenzi wako akikufanyia tu mnaachana dakika hiyo hiyo na hautawahi kumrudia tena? Dondosha comment yako na itaonekana live on your big screen kwenye next review. Lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti kupitia namba hii hapo mbele kwenye screen yako na sauti yako itasikika live on your big screen kwenye next review. Na turudi kwenye filamu. Mimi naitwa Roboti Another Banga na jina la filamu nitalitaja pale mwisho kwenye filamu. Filamu inaanza hapa ni kwenye moja kati ya mjengo wa kifahari, na kwenye hii familia ndio wale wote wanatembea kwenye magari. Na ni huyu kidume wa kumuita Adefe pamoja na huyu mpenzi wake wanamuita Adele. Oh, bibi wa kumuita Adele kwenye huu mjengo ndo vile tena anajitia yuko busy kila siku, unajua ndo vile hapiki. Na huyu mmeo wa kumuita Adefe ndo vile tena analalamika, unajua mke wangu kwa nini haupiki, nimemiss mapishi yako, napenda hata kuwa na wewe hapa. Lakini ndo vile tena huyu mke wake unajua kila muda yuko busy na kazi ile. Kidume wa kumuita Adefe hii kitu inamuumiza kinoma, lakini come on, atafanya nini tena? Mke wake ndo yuko busy na masuala ya kazi tena. Oh, sasa hapa ni upande wa pili, mama huyu anaitwa Onome. Mama maisha yamemchapa kinoma, unajua ile anaisoma namba, na ndio vile tena anahangaika hangaika kuuza vitu hapa mtaani ili amsomeshe mwanae na kuhakikisha kwamba anamtunza huyu mwanae. Basi maisha yao ndo vile tena ni magumu kinoma. Oh, lakini mama ndo anahangaika kumtunza mwanae pamoja na kumsomesha tena. Sasa hapa ni upande wa pili kwa huyu kidume wa kumwita Odefe. Odefe alikuja kuzungumza na rafiki yake na anamueleza vile kwamba unajua mke wangu pale nyumbani kila siku anajitia yuko busy, hata kunipikia chakula ile hataki kabisa, hata kunibembeleza, yani kiufupi hana hata muda na mimi kabisa, kila muda yuko busy na kazi zake, yani mke wangu inanikera kinoma. Basi ndio hivyo, rafiki yake na Odefe ikabidi amwambie, unajua mwanangu, kaza moyo, vumilia ile. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, na ndipo huyu mwanamke wa kumwita Adele ikabidi ampigie simu rafiki yake na kumueleza kwamba unajua nahitaji mwanamke ambaye atakuja kunisaidia kufanya kazi za hapa ndani, kufanya usafi pamoja na kupika pika hapa ndani. Sasa huko ni upande wa pili kwa huyu mama wa kumwita Onome, ndio anampeleka mtoto wake Brume shule, na ndio rafiki yake na Onome anakuja kumueleza ile kwamba unajua kuna kazi ya kwenda kupika kwenye moja kati ya mjengo wa kifahari. Basi mama huyu wa kumwita Onome akaona kwa nini nigome na wakati maisha yangu yenyewe ndo hayo tena ni magumu kinoma. Basi ikabidi akubali na akafunga safari mpaka kwenye mjengo hapa ndani tena. Unajua ndo vile amefika anashangaa shangaa umndani ni bonge moja la mjengo wa kifahari. Sasa ile anazidi kushangaa shangaa ile, mara ghafla bosi mwenye mjengo huyu mama wa kumuita Adele, na ndio hivyo tena anaingia kwenye mjengo. Basi bibi huyu wa kumuita Onome, na ndipo ikabidi ajitambulishe kwamba yeye ndio mdada wa kazi na amekuja hapa kwenye mjengo ile kwa ajili ya kufanya kazi za ndani. Oh, basi ndio hivyo bibi huyu wa kumuita Onome akakaribishwa tayari kabisa kuanza kufanya kazi hapa ndani, lakini lazima Fuate masharti ya hapa ndani unajua. Basi ndo vile tena, baada ya kupewa kazi, mama ikabidi arudi nyumbani kwa huyu rafiki yake na anamueleza ile kwamba ndio nimepata kazi kwenye ule mjengo wa kifahari, lakini unajua siruhusiwi kwenda kukaa pale na mtoto wangu. Basi ndo vile tena ikabidi amkabidhi huyu rafiki yake, anakuwa anamsaidia kumpeleka mtoto wake shule na kumrejesha ile. Na Onume akafunga safari tayari kabisa, ndo vile tena yuko na nguo zake kadhaa kwenye shangazi kaja hapa, na anakuja kuingia kwenye mjengo ile tayari kabisa kuanza kufanya kazi ile kinyonge maskini kwa bibi huyu wa kumwita Onume. Na bibi Onume ndio tayari ile ameshaanza kufanya kazi kwenye mjengo. Unajua bibi anapambana ile chozi, jasho na damu kuhakikisha pengine siku moja hata na yeye pia atakuja kuwa na maisha mazuri unajua. Sasa mara ghafla leo anakuja kukutana na huyu kidume wa kumwita Adefe. Adefe ile kwanza kamzuia, we mbona kama anakujua hivi? Lakini ndio vile huyu mwanamke wa kumwita Onume ni kweli akimkumbuka Adefe, mbona kama anamjua, mbona kama anamjua hivi huyu mwanaume, mbona kama hawa wawili wanajua na kuna nini tena kinaendelea kwa hawa wawili? Kweli Onume akimtazama huyu kidume wa kumwita Adefe, mbona kama anamjua, na Adefe akimtazama huyu mwanamke wa kumwita Onume, mbona kama anamjua, na ndo anamshika anashangaa ile, come on, huyu si nanili huyu, mbona kama nani? Na ndio mara ghafla huyu kidume akaitwa na mkewe, na ndio ile akaondoka, lakini kahisi kabisa huyu mwanamke mbona kama anamjua, mbona kama kuna kitu hivi. Oh, maskini bibi huyu wa kumwita Onume usiku ule alirudi nyumbani akiwa machozi anamtoka, analia kinoma akiwa amekaa hapa nyumbani, kwa sababu yule kidume ambaye kamuona pale kwenye mjengo wa kifahari design kama mbona kama yule mwanaume namjua. Mama machozi anamtoka, analia kinoma, hata hamu ya kula amekosa, kuna kitu kinamtesa mpaka anatamani kwenda baharini kujitosa. Na hapa geto maisha ni magumu kinoma, na mama ndo amekaa na mtoto wake. Sasa mtoto wake Blume anashangaa mama analia tena, kunani? Na mbona mama chakula hali? Au kwa sababu chakula sio hali? Lakini mama anazidi kulia, anapambana na hali. Na baadaye bwana mdogo akumwita Blume kaona hapana, mama itakuwa analia kwa sababu ndo vile tena mkate ni mdogo na mimi nimeshakula wote nimemaliza. Baadaye dogo kaona hapana, nani anaweza kumvumilia mama yake ikiwa hajala? Hiki kitu asingekubali hata Paula mtoto wa shangazi kajala. Dogo huyu wa kumwita Brume kwa mwendo apatapotea, ikabidi afunge safari kuelekea dukani, na anakuja kumweleza mwenye duka ile, unajua mama yangu pale nyumbani hajala, na ndio nimekuja kukopa mkate ili nikamgee na mama yangu naye pale nyumbani ale pia. Lakini mwenye duka unajua ile kagoma, mimi sikopeshwa watoto wadogo ile. Da, dogo kaona nitafanya nini tena hapa? Ile katazama huku na kule, mwenye duka ndo vile kazubaa. Dogo ikabidi aibe mkate na fasta fasta ile anachomoka, na mara ghafla mwenye duka kamuona, na ndo vile anapiga kelele, mwizi mwizi! Oh, unajua vile raia wakatoka na mapanga, marungu, visu, mabisu, mashoka, majembe, tayari kabisa kwenda kummaliza bwana mdogo. Na bwana mdogo ndo ile anakimbia anatangatanga, anaona kabisa saa yote mimi ndo nitakuwa matanga tena. Na mara ghafla mama huku ndo anamtafuta mwanae, sijui yuko wapi, lakini kwa bahati nzuri na ndio akamwona mtoto wake yule pale anafukuzwa na kikosi cha wahuni wakiwa wamebeba mapanga, marungu, mawe, mashoka, mabisu, tayari kabisa kummaliza mtoto wake. Mama ile kaona hapana, no no. Mama ndo vile anakuja kumtetea mtoto wake maskini. Mama alichezea marungu, mapanga, mawe, majiwe, na ndio mama anahema ile pumzi ya mwisho mwisho, unajua. Yesu Kristo na Maria, hebu jaribu kuonesha nguvu zako, manake hii ndo saa ya kufa kwangu mie maskini. Lakini ndo hivyo, mama aliendelea kuchezea marungu na anapigwa kipigo cha mbwa mwizi, na huu mtaa hana hata ndugu. Mama alipitia makali sana machungu, na mgongoni ndo amejaa vidonda ndugu, na sijui kama atapona hii leo mama, na ndo anavuta pumzi ya mwisho. Na mara ghafla kiza kikatanda na ukimya ukatawala. Ina maana mama ndo ameshapoteza maisha. Kuna nini tena kinaendelea? Lakini mara ghafla mama akaja kuonekana yuko mitaa hii na yupo na daktari, na mgongoni mwake mama amejaa madonda ndogo, na ndio hivyo tena daktari huyu anapambana kadri na uwezo wake kuhakikisha kwamba atasaidia maisha ya huyu mama akiwa hapa nyumbani. Bibi huyu Onume hali yake ilikuwa ni mbaya sana, na daktari ndo alipambana kadri na uwezo wake kusaidia maisha ya huyu bibie. Sasa hapa ni upande wa pili ambako huyu bibie wa kumwita Onume ndo anafanya kazi, na huyu mama bosi wa kumwita Adele anashangaa mbona Onume leo hajaja, kuna nini tena? Ile kaita umdani Onume, Onume, lakini Onume hajaja kufanya kazi hii leo. Basi ndio kweli tena huku nyumbani ambako bibi Onume yupo. Siku zikasonga mbele, akaja huyu rafiki yake na Onume akamweleza ukweli wa kilichotokea, lakini huyu rafiki yake na Onume akamweleza tena kwamba unajua sasa hivi mimi naelekea nje ya nchi, kwa hiyo sitokusaidia tena kumpeleka mtoto wako shule, unajua da. Sasa Onume atafanyaje tena kazi na wakati mtoto wake lazima ampeleke shule, na isitoshe kule kazi sijui kama ipo, manake ana siku kadhaa hajaenda kule kazini, alikuwa na majeraha hapa nyumbani.
Itakuwaje tena kwa huyu bibi wa kumwita Onume? Hajui ni wapi ashike. Lakini siku ambayo inafuata bibi huyu wa kumwita Onume kwa moyo wa ujasiri ikabidi afunge safari kuja hapa tena kwa bosi wake na kumwomba ile bosi kwamba unajua bosi, naomba nisamee, ndo vile tena nilikuwa naumwa na ndio sababu ya kutokuja kazini kwa siku kadhaa. Lakini ndo vile tena mama huyu wa kumwita Adele anamkataa kabisa huyu bibi wa kumwita Onume. Sasa Onume akawaza nitafanya nini tena, lakini kwa bahati nzuri bibi huyu wa kumwita Onume ndio akakubaliwa tena kuendelea kufanya kazi hapa mjengoni. Basi kweli siku zikaendelea kusonga mbele, bibi huyu wa kumwita Onume anafanya kazi na huko nyumbani kwa mtoto wake wa kumwita Blume, na ndio vile tena anasali anamwomba pengine Mwenyezi Mungu aepushie hii hali. Basi siku zikaendelea kusonga mbele tena, mama huyu wa kumwita Onume anawaza na kuwazua ni wapi ambako atampeleka mtoto wake akaishi. Unajua, kaomba marafiki zake kadhaa wamsaidie kumtunza mtoto wake, mpaka kaja hapa dukani kwamba unajua nisaidie kunitunzia mtoto wangu. Ndio vile tena kote huku unajua wamegoma. Mama ikabidi azungumze na huyu bosi wa kumwita Adele kwamba unajua ile namuomba mtoto wangu nije kanae hapa ndani kwa sababu unajua kule nyumbani hana msaada, hana wa kumpeleka shule, hana wa kumwangalia, kwa hiyo naomba ile nije nikae hapa ndani na mtoto wangu wa kumwita Brume. Lakini ndo vile huyu mwanamke wa kumwita Adele unajua alikuwa anagoma, lakini kwa sababu alikuwa na mme wake na Adele ndo ikabidi amkubalie kwamba ishi naye tu hapa ndani. Basi siku zikaendelea kusonga mbele kwa huyu mama wa kumwita Onume pamoja na huyu mtoto wake wa kumwita Brume hapa ndani. Basi ndo hivyo tena, siku zikaendelea kusonga mbele na huyu bwana mdogo wa kumwita Brume anaendelea kumsaidia kufanya usafi mama yake hapa ndani. Na leo mara ghafla huyu kidume mwenye mjengo tena wa kumwita Adefe na ndio amekuja na zawadi kwa huyu bwana mdogo, unajua anakuja kumgea haya maroboti roboti yale. Lakini mama anashangaa kwa nini huyu kidume anakuja kumgea zawadi mwanangu. Na ndio vile baadaye mama anakuja ananyang'anya hii zawadi na kumrejeshea huyu kidume wa kumwita Adefe, na anamwambia ole wako mgee tena zawadi mwanangu, usinitafutie matatizo ndani mimi na mkeo. Lakini come on, ngoja, hold on. Kuna nini kinaendelea kati ya huyu mwanamke wa kumwita Onume pamoja na huyu kidume wa kumwita Adefe? Mbona kama wanajuana? Mbona kama kuna kitu kipo kwao wawili? Kuna nini kinaendelea? Hapana, si wabongo wa Mbeya, tutajua tu, hatushindwi kitu. Ngoja. Basi ndo vile siku zikaendelea kusonga mbele tena, huyu bwana mdogo wa kumwita Brume anazidi kukaa hapa ndani na mama yake na wanaendelea kufanya usafi ile. Sasa ndo vile tena huyu bwana mdogo leo akiwa hapa anakuja kupewa hii jezi ya Barcelona na yule mwanaume wa kumwita Adefe. Lakini ngoja, kuna nini tena kinaendelea? Mbona huyu mwanaume wa kumwita Adefe anaonekana kumjali huyu mtoto? Kuna nini kinaendelea? Na mara ghafla mama akaikamata hii jezi na kuja kumrejeshea huyu kidume wa kumwita Adefe kwamba unajua ile kanao hii jezi, sitaki umgee mwanangu tena na sitaki kukuona una ukaribu na mwanangu tena. Lakini huyu kidume wa kumwita Adefe bado akaendelea kutengeneza ukaribu na mtoto wake na huyu mama, unajua. Basi siku zikaendelea kusonga mbele hapa mjengoni, na huyu dogo akaendelea kumsaidia mama yake kufanya kazi za ndani, unajua. Na siku moja mara ghafla, oh, mama huyu wa kumwita Onume anashangaa mara ghafla, mtoto wangu mbona simuoni na hapa mjengoni hayupo? Mama na ndipo akaanza msako wa kumtafuta kona moja baada ya nyingine, anapita mtaa mmoja baada ya mwingine, chocho kwa chocho, kona kwa kona, yote hii anamtafuta mwanaye wa kumwita Brume. Kaenda wapi huyu mwanangu mie? Mama alihangaika, alimtafuta kila kona, hajui mtoto wake wa kumwita Brume kaenda wapi. Oh, na baadaye anakuja kurudi nyumbani tena, ile kachoka, anashangaa mwanaye wa kumwita Brume ndio huyu hapa, kumbe alikuwa ametoka na huyu kidume bosi wa kumwita Adefe. Sasa mama anashangaa kwa nini huyu mtu ametoka na mwanangu na alienda naye wapi na amemgea ruhusa nani ya kumtoka na huyu mwanangu, nitamani kummeza huyu baba. Da, kuna deki zake. Na ndio Brume huyu hapa amerudi na huyu kidume wa kumuita Adefe, na watu wamevaa sare ya Barcelona, alikuwa ametoka kuangalia mpira. Basi siku zikaendelea kusonga mbele hapa ndani, na huyu mama wa kumuita Onume kaona hapana, ikabidi aondoke kabisa hapa mjengoni. Basi siku ambayo inafuata ndo vile tena Adefe anashangaa pamoja na mkewe kwamba unajua ile bibi wa kazi hapa ndani pamoja na mtoto wake kaenda wapi. Na ndio vile tena mama ameshaondoka kufanya kazi hapa ndani na amerejea kule mtaani ambako alikuwa anaishi mwanzo, unajua. Sasa bosi hapa ndani pamoja na mkewe wanajiuliza kwa nini huyu kaondoka hapa, lakini huyu kidume wa kumuita Adefe mbona kama ana majibu, anajua kwa nini yule mwanamke wa kumuita Onume kaondoka hapa ndani mjengoni. Basi huyu kidume wa kumuita Adefe ikabidi afunge safari tayari kabisa kuja mpaka huko Uswahilini, maisha ni hali ya chini. Ndio vile tena anakuja kumtembelea huyu mama wa kumuita Onume na kumuuliza kwamba kwa nini kaondoka pale mjengoni na kumwomba arudi pale mjengoni, lakini huyu mwanamke wa kumuita Onume unajua aligoma, alimkatalia katakata kwamba hawezi kurudi pale mjengoni. Na kidume wa kumuita Adefe unajua ile alimbembeleza alimbembeleza, lakini huyu bibia aligoma. Na ndipo huyu kidume wa kumuita Adefe ikabidi arejee pale nyumbani kwa mkewe na kumweleza kwamba unajua yule mwanamke ameshagoma kufanya kazi hapa tena. Oh, basi siku zikaendelea kusonga mbele, ndo vile tena huyu kidume wa kumuita Adefe unajua anafunga safari mara nyingi, anakuja kumtembelea huyu bibia wa kumuita Onume huku Uswahilini. Ndio vile tena huyu kidume wa Kumwita Adefe anakuja kumletea zawadi huyu mtoto wa kumwita Brume, lakini huyu mama yake na Brume anakataa. Unajua usimgei zawadi mwanangu, mimi sitaki umgee mwanangu, unajua nakuchukia wewe. Lakini ndo vile tena jamaa akazidi kupanga safari nyingi ile, anakuja kumtembelea huyu mama huko Uswahilini. Basi siku zikazidi kusonga mbele tena, na leo tena huyu kidume wa kumwita Adefe amekuja kumtembelea huyu mama wa kumwita Onume, na Onume na ndipo ikabidi aseme kwamba unajua hivi, kwa yote haya ambao umenifanyia bado unaendelea kuja kunitembelea. Mimi na wewe tulikuwa ni wapenzi, na baadaye mimi baada ya kupata mimba ukaniacha ukaenda zako town kuja kufanya mitikasi yako, na ndio vile tena kumbe una maisha mazuri hapa mjini, na sasa hivi umeshamuoa mwanamke mwingine, alafu nataka mimi niendelee kuwa house girl kwenye ile nyumba, na wakati mimi ndio nilikuwa mke wako wa kwanza, alafu na huyu ni mtoto wako, unajua kwa nini unanifanyia hivi? Lakini wewe kidume wa kumuita Adefe, oh maskini nauma, unajua kumbe kati ya Adefe pamoja na huyu bibi wa kumuita Onume walikuwa kwenye mahusiano zamani. Ndio vile tena huyu kidume wa kumuita Adefe baada ya kuona maisha magumu ndio sababu ya kumkimbia huyu bibi wa kumuita Onume, na ndio bibi ameshindwa kuvumilia kufanya kazi pale ndani mjengoni, kwa sababu anajua kabisa huyu kidume wa kumuita Adefe alikuwa ni mmewe, na isitoshe unajua bado anampenda ile. Basi ndo vile bibi huyu wa kumuita Onume alilalamika, unajua ile alilia na kumwambia huyu kidume kama vipi aondoke hapa, hataki kumuona kabisa, kwa sababu unajua ile nikikuona unanitia hasira tu, yani wewe nakuchukia na kuona kama kuzimu vile. Sasa mara ghafla huko nyumbani ambako huyu kidume wa kumuita Adefe anaishi na mkewe, unajua kila siku sasa hivi anachelewa kurudi, na ndio huwa anaenda kumbembeleza yule mwanamke kule wa kumuita Onume. Na ndio siku moja huyu mke wake na Adefe ikabidi afunge safari kumchunguza huyu mume wake huwa anaenda wapi, na ndipo akaja kujua kumbe mume wangu huwa anaenda kumtembelea huyu mwanamke aliyekuwa mfanyakazi hapa ndani. Na ndipo baadaye anakuja kujua ukweli mzima kwamba yule mwanamke ambaye alikuwa ni mfanyakazi pale ndani alikuwa ni mkewe wa huyu mwanaume, unajua, na hata yule mtoto ndiyo mtoto wake na huyu mwanaume. Na huyu kidume wa kumuita Adefe, na ndipo ikabidi amwambie ukweli huyu bibie kwamba unajua kipindi chote hiki nilikuwa nahitaji mtoto na wewe ulikuwa unanikatalia. Sasa nikaona na wakati tayari kwa huyu mpenzi wangu wa zamani na mtoto, na ni bora tu nirejesha mapenzi kwa huyu mke wangu wa zamani kwa sababu tayari ana mtoto. Basi ndo hivyo tena, kati ya Adere pamoja na huyu mwanaume wa kumuita Adefe hawakuwa na mawasiliano mazuri tena. Basi siku zikaendelea kusonga mbele tena, bibi huyu wa kumuita Adele pamoja na Onume wanakutana, na bibi wa kumuita Onume ndo anamueleza ukweli wote huyu bibi wa kumuita Adele kwamba unajua ni kweli yule mume wako mimi alikuwa mume wangu kitambo tu, na hata huyu mtoto ndio wa kwetu tena. Na huyu mwanaume wa kumuita Adefe aliniacha mimi nikiwa nina ujauzito, na alisema anaenda kutafuta maisha, na ndo baadaye akaja kuwa na mahusiano na wewe. Basi ni kweli huyu bibi wa kumuita Adele ikabidi amuelewe Onume, na huyu bibi wa kumuita Adele ikabidi aondoke kimpango wake tena. Basi baada ya bibi huyu wa kumuita Adele kuachana na huyu mwanaume wa kumuita Adefe, siku zikazidi kusonga mbele, na ndio hivyo tena, huyu kidume wa kumuita Adefe anakuja kwenye moja kati ya mgahawa na wanakutana na huyu bibi wa kumuita Onume, na ndio wanapata chakula kwa pamoja, ile wanafurahia, unajua. Na mapenzi kati ya huyu kidume wa kumuita Adefe pamoja na huyu bibi Onume yamerudi tena. Na baadaye huyu kidume wa kumuita Adefe anaonekana kufunga safari na kuja haya mazingira ambako anaishi huyu mwanamke wa kumuita Onume, na amekuja hapa kumbeba Onume pamoja na kumbeba mtoto wake Brume, tayari kabisa kwenda kuishi maisha mazuri. Basi huu ndio ukawa ni mwisho wa filamu tena kati ya Onume pamoja na Adefe, na ndio wataenda kuishi kwa pamoja kama mke na mume pamoja na huyu mtoto wao wa kumuita Brume. Na huu ndio ukawa ni mwisho wa filamu tena, na maandishi yakapita. Unajua, mimi najua una hamu ya kujua jina la filamu linaitwaje na mzigo unaitwa How We Got Here. Mimi naitwa Roboti na ndiye ambaye nilikuwa nakuletea hii filamu mwanzo mwisho, na hii ni time ya kusoma komenti yako kuhusiana na ile topic ambayo niliuliza, eti kipi ni hatari zaidi kati ya mapenzi ama ulevi? Eti kipi ni hatari zaidi ambacho ndio kinaongoza kwa kuharibu mipango ya watu na kuharibu maisha ya watu kabisa? Komenti ziko nyingi sana, lakini kiukweli kabisa leo nitazipitia tu, siwezi kuzisoma. Kwa hiyo kama umetuma komenti yako leo nitapitia majina tu hapa, lakini pia nikwambie tu kwenye next review nitarudi nikiwa na vibe kama lote na nitasoma comment moja baada ya nyingine, lakini kwa leo nitapitia majina tu. I'm not fine, yani kiukweli kabisa siko sawa, siko sawa ile najiona. Kiukweli kabisa shukrani sana kwa komenti zenu, lakini leo nitasoma majina tu. Bibi Olive na kuona pia umetisha sana, lakini Celestina umetisha sana na komenti zako mbili pia, na Solomon Mwanga I see you, Hadija mambo, na huyu bibia pia anaitwa Joyce, shukrani kwa komenti yako pia. Riziki, shukrani kwa komenti yako kutoka Kenya, umetisha sana. Lakini pia Celestina, una komenti nyingi mno. Naomi pia nakuona, lakini pia huyu hapa anaitwa Melin, umetisha sana Melin, na huyu anaitwa Esther. Wote nyie nawaona kiukweli kabisa, komentini kwenye hii topic ya leo, kwa sababu komenti zinazofuata zote nitasoma. Lakini pia huyu anaitwa Louis, nilikosea kusoma jina lako kwenye last review ile nikaita Louis, kumbe ni Ruiz. Haya, leo nakutaja vizuri Ruiz, I see See you kutoka United States hapo, unatisha sana. Lakini pia huyu hapa anaitwa Hadija na huyu anaitwa Biugwadu na kuona Joe Studio Freaks Mablo Mablade, I see you na big up pia kwako, naona kazi zako unafanya vizuri pia. Na huyu anaitwa Josue na kuaminia siku zote umenyoka Rula. Na huyu anaitwa Luka anasema leo umepoa kweli, leo nimepoa. Lakini Debora pia na kuona, Paulini na kuona pia, jamani umetisha sana. Sofia na kuona umetisha sana pia. Na huyu anaitwa Rich Kid umetisha sana. Shukrani sana wote nyie kwa komenti zenu. Na huyu anaitwa Bakari Hamisi. Bakari Hamisi, komenti yako nimeona, lakini kiukweli kabisa niko nje ya muda leo, lakini shukrani sana Bakari Hamisi. Na huyu pia anaitwa Tabita, nimekuona pia umetisha sana Tabita. Na huyu pia anaitwa Jaki. Jaki umetisha sana. Na huyu anaitwa Beatrice. Beatrice mambo, shukrani sana. Na huyu pia anaitwa Siombwa. Siombwa, nimeona komenti yako na shukrani sana. Na huyu anaitwa Perus, nimeona aisee, shukrani sana Perus. Na huyu anaitwa Habibu. Habibu nimeona pia, shukrani kwa komenti yako. Lakini pia Louise, Louise nimekuona kutoka United States, nisamee bana, nilikosea kutaja jina lako kwenye last review ile, nikakosea kutaja, nisamee bule basi, nimekosa mimi mkosefu. Lakini pia huyu hapa anaitwa Ashura. Ashura nimekuona pia. Kezia, mambo vipi? Mzuka vibe ni aje? Eti wewe kwa hiyo kaamua kuniuliza swali mwenyewe, lakini shukrani wote pia ambaye mmecomment jamani, comment zenu nimeona, mapenzi yenu nimeyaona, kiukweli ni ya ukweli unajua. Endeleeni kucomment sana pia, unajua ile bila kuchoka, na kwenye next review nitasoma komenti zenu zote. Hebu jibuni hii topic hapa. Eti ni kitu gani ambacho mpenzi wako akikufanyia unamwacha saa hiyo hiyo? Yaani ni kitu gani ambacho mpenzi wako akikufanyia tu amejichanganya, mnaachana dakika hiyo hiyo, na hiyo haina mjadala na hautawahi kumrudia tena. Ni kitu gani ambacho mpenzi wako akikufanyia unamwacha hapo hapo? Dondosha comment yako na itaonekana live on your big screen kwenye next review. Lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti na utasikika na kuonekana live pia on your big screen kwenye next review. Mimi naitwa Roboti na hii ilikuwa inaitwa Robotingwa TV, na usisahau pia kugonga button ya subscribe na usisahau pia kushow some love kwa kushare hii video kwa wengine pia watazame, pengine watafurahia baada ya kuiona. Nikwambia tu ilikuwa inapewa nguvu na Kimu_Movies Online pamoja na Movie MTZ Store, lakini kwa mbali DJ Fresh Movies Online wale pale. Mimi naitwa Roboti, bye bye, I'm out. Nadondosha na mic.